Ya kuenda kurejesta ama kuandikisha chama cha DCP. Nikatoka nyumbani bila hata kuambia mama nimeenda wapi. Manake that time the National Intelligence Service ilikuwa inatuwinda kila mahali, watufungie mlango. Mama akaniambia niahidi ya kwamba utarudi. Nikamwambia mama nitarudi, na kuahidi nitarudi. Nikatoka nikaenda nikafanya hiyo kazi. I wrote the party constitution. I know where there is a comma, there's a full stop, because we needed a place for our people to have refuge. Na mimi nawaomba watu wa Mount Kenya, watu wa hapa Gatundu, unaona kina Kagombe sasa wamekuja. Unajua Kagombe kuna committee na mimi ni member, kwa hivyo ukinipata pale naanza kukamua simba ukinipata pale. Maswali nauliza, ili tujue hata huyu mtoto prodigal son ambaye amerudi tutamfanya vipi, na tutamuuliza maswali ajibu, tusikie kama tumeridhika ama hatujaridhika. Na nyinyi ndio mtafanya maamuzi kwenye uchaguzi. Tuchagulieni viongozi ambao wanaweza kuaminika na kusimama na Wanjiku wakati anamhitaji. Na ngerekereria juge, tumeona kule Homabay Linda Mwananchi wameenda pale, kina Babu Owino, kina Sifuna na wengineo. Tumeona wamesingiziwa vita, watu wamepigwa, wengine wako hospitalini, wengine wamekufa. Mimi juzi nimemuona Peter Kaluma ambaye ni member of parliament pale bungeni. Peter Kaluma amesema mtu yeyote ambaye hata support serikali pale apitwe na yeye. Amesema ya kwamba watafutwe hata kwenye mahoteli, watafutwe nyumbani kwao, eti wapitwe na wao. Mimi nataka niambie NCIC na DCI na ODPP, wakati watu wengine wanazungumza, nyinyi mmemakinika kabisa, mnaharakisha kuwashika within 24 hours. Kaluma amesema hivyo, yeye anatembea tu akieneza chuki. Niambie chair wa NCIC, wewe ni bishop, fanya kazi ambayo unastahili kufanya. Hata huyo Peter Kaluma sasa hivi anafaa kukuwa ametafutwa na DCI, akamatwe, apelekwe kotini, ajibu mashtaka. Manake hata kama tuko kwenye animal kingdom, katiba yetu ya Kenya ya 2010 inasema article 27(1) ya kwamba every person is equal before the law. Kwa hivyo hata huyo Peter Kaluma sasa hivi DCI Amin, wewe unamakinika kushika kina Kaguchia na wengineo. Hata huyo Peter Kaluma mumshike, apelekwe kotini Monday ajibu mashtaka. Na niĩ ngũkinyia hau andũ aitũ, Kagombe nĩ akangora kamĩtĩ-inĩ, nĩ mũkona ngĩmũria ciũria. Asanteni sana.
Asante huyo Mheshimiwa Women Rep Kirinyaga. Nataka kupitisha protocol kidogo, najua kuna viongozi wengine ambao nilikuwa niite kabla nimuite Riggy G, lakini wacha kwanza tumuite Riggy G ndio wale wengine tutaongea baadaye kidogo. So ladies and gentlemen, put your hands together for the one and only, the People's Deputy President, Rigathi Gachagua. Yeah.
Thank you very much. Asanteni, tafadhali tuketi. Reverend Munyambu, our parish minister for Gatundu Parish, my good friend Reverend Ken Muigai, I'm happy kujua hapa ni kwenu nyumbani. Viongozi wetu, watu wetu wa Gatundu, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asanteni sana Reverend Munyambu kwa kutupatia nafasi kuja ibada ya shukrani. Huyu kiongozi Jenji aliniambia ya kwamba wewe ni rafiki yake na hii kanisa ni rafiki yake na muko na ibada ya kurudisha shukrani.
Nimekuwa na kazi mingi sana sana sana. Unajua kazi ya kufukuza hii Kasongo ni kazi ya 24/7. Lazima ukuwe na bidii kwa sababu si mchache na si mtu mzuri. So nimekuwa Nakuru for 2 days, nimefika leo asubuhi kama saa 11. Kwanza nikiwa mshirika wa PCEA